Unamjua Yannick Bangala?
Litombo. Yani Kibangara Litombo. Vie, yani Kibangara vile anakuyaga na AS Vita kuchezaga na Simba. Ule mechi wa ambao Simba alikamata ushindi ya 2-1. Anaingia robo. Yani Kibangala bamikuya hapa alitafutana na mie. Ambia Petit, nasikia machezaji ya Simba yana spidi sana. Banakuya sana spidi kwenye goli. Natamani sehemu nifanye mazoezi ya pumzi. Uko unaona vile? Nifanye mazoezi za pumzi. Nikamleta mwenye ufukwe. Akakimbia, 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 akaona itoshi. Akaogelea kutokea Coco Beach mpaka Zanzibar. Aliogelea kutafuta tu ile pumzi ya kuzuia mabeki za Simba. Mechi imeisha, alisusa, alilia, akuondoka na wenzie. Ibenge anamlazimisha, alikatala kupanda ndege na wenzie. Alitoka hapa anakimbia mpaka Kigoma. Kigoma kufika pale akavuka ndio akafika Kongo. Huyo mchezaji. Yaani ndio angalia muda wote anacheza pale Yanga. Ushaona amechoka. Alafu akimalizaga anazunguka round 100 pale Taifa, fuatilia. Mechi vile inaisha pie pie round 100 anazunguka pale. Mapafu za umbwa yule mtu. Litombo litombo. Mchezaji ya milaba 4. Akicheza namba 6 hatari, namba 4 hatari. Sema wanakosea matimu. Hiyo ndio kitu wanakosea, wanakosea matimu za kwenda kukamatana nayo. Na ni vile tu walikosa nafasi Simba, lakini wale hata moyo zao banatamani kucheza Simba.
Hii kibegi kina nini ndani?
Hiki bei inabeba vitu nyingi sana.
Kama
Vile kama ambavyo unaweza kuona, nimeweza mtu lazima unukie kizuri, mtu lazima ukae kizuri sana. Mimi kila baada ya masaa 4 nabadili nguo. Sasa ndio lazima niweke vitu ya namna hii kama ambayo uko naonana nayo.
biashara ya Wakongo wengi hapa imekuwa maarufu sana kwa kuuza vile vitu ambavyo wanasema vya unga unga vile, unavyo?
Hapana, siko nayo hivi.
Ila unakuaga navyo.
Siko nayo na wala sijai kuwa nayo. Batu tu maloba ya bana, batu tu banaongea. We mtu kama uwezi vie, fanya mazoezi kizuri, kimbia sana, kula kizuri, lala na wakati, utaona tu mwenyewe mambo inakuwa kizuri. Wala sio hiyo kitu. Batu wanaongea, oh, bakongole banakamata
Bavumbi, banapenda bavumbi.
wanawake yetu banapendaga bakongole, banatumiaga si mavitu vye. Kongole akipenda mwanamke, Mkongole kwanza anaheshimu sana mwanamke. Kongo yote anaheshimu sana mwanamke. Mkongo yoyote vile akawa na mwanamke, atumii mwanamke mwingine, anakuwa naye moya. Hata kwenye MMA vile Fari ameimba bolingo nanga moko, mpenzi wangu ni moya, ndio niko naye. Amuna Kongole anakuwa na mwanamke mwingine. Alafu vile Kongole akiwa na mwanamke hata vile bako nyumbani bamelala, anamwimbia Asosie nangai tala ndenge monoko pali yokota orefile pa ya miso uko naona bolingo eza maladi mabe taratibu yuko na mtoto. Sasa vie wewe ni Msukuma utaimbia Kisukuma, wewe ni Masai utaimbia Kimasai, mwanamke yako ataelewa.
We Mkongo lakini mweusi.
Mimi ni Kongole nyeusi, wao wanapakala Caro Light ili wakuwe nyeupe, mimi napakala Caro Night. Mimi nataka kuwa neutral kama mjomba yangu Pacho Mwamba tajiri. Mjomba yangu aliniambia Petit, kuwa kama mimi. Unafanana na mimi, kuwa kama mimi. Ndio na sipatani nayo. Bana pakala Caro Light, omoni Fisto kala na mayele. Mayele ebele, nimesema uite mayele ebele. Akili mingi mengi. Uko unaona afatani nayo. Ko ni kitu nimeamua kwa sababu niwage vile ambayo niko. Na kwamba sio kupakala eti zile mnaita krime ni kitu mbaya. Amuna. Mtu lazima awe kizuri vile anajisikia. Mtu lazima awe na muonekano kizuri sana. Mkongo yote anaweza oga kwa siku hata mara 9. Hataki kukamata uchafu. Amuna mkongo chafu vile. Kongo le hata vile watu mwenye mutani wanaita zile machokora, unakuta amependeza.
MC, unamjua Ahmed Ali?
Vie. Na yebie.
Msemaji wa Simba, ofisa habari na meneja wa kitengo cha mawasiliano na habari Simba Sports Club, unamzungumziaje tangu kuteuliwa kwake na wewe ulivyosikia kwamba Ahmed sasa hivi ndo msemaji wa Simba?
Siku moja nilikuwa naambia watu Simba hataki kupatana na mtu mwenye mtu azana maloba ebele, mtu mwenye maneno nyingi inayokela watu wengine. Mtu ambaye anaongea football, mtu ambaye anaongea fact, mtu ambaye anajua kitu nikiongea haiendi kukela mtu ama kugusa utu ya mtu. Na kweli Simba ndio wamepatana naye. Ni mtu ambaye akiongelea Simba kweli wewe unaona huyu mtu anaongelea Simba kweli kweli, una enjoy. Namfananisha na mtu mmoja msemaji wa Werrason anaitwa Sankara de Kunta.
Okay.
Ahmed Ali ni Sankara de Kunta wa Simba. Huyo ndo msemaji wa Werrason na Mezome. Sasa Ahmed yeye ni Sankara de Kunta wa Simba. Naongelea timu yetu kizuri, hata timu yetu ikiwa haijapatana matokeo kizuri, vile ukafatana nayo unapata amani, unaelewa football. Ukitaka kujua football, fatana na Ahmed Ali. Simba wamepatana na mtu kwanza, kijana anavaa vizuri, anavaa suti ya juu sana. Suti ya Ahmed vie una kodi ya apartment poster. Suti wake ambayo iko na vala. Yuko kwa mtu tajiri Mohamed pale. Kwani asipende ko anao kila kitu. Mayele bele anao, azala maloba kizuri, anavala kizuri, perfect. Simba wamepatana na mtu kizuri sana, natamani afike mbali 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 mbali. Siku moja Simba inakamata hata kombe wa Afrika, Ahmed yuko pembeni. Sio unakamata mtu azana maloba ebele, maloba ya mabe. Na hata siku sai kusikia eti kiongozi msemaji anatoa maneno chafu.
Okay. Simba unaiona wapi kwenye kimataifa?
Mbali.
Mbali wapi?
Mbali sana vie. Tunakamatana finale. Mimi nakwambia Simba hii unaonana naye tunakamatana nayo finale. Wachezaji wa sasa vile Simba unaiona hii pale bado hawajakamatana kizuri. Bana kamata mtu saba, bana kamata mtu tatu. Kimataifa fikiria Simba anakamata mtu tatu. Kimataifa hatua ya kitu gani? Makundi. Mtu anakufa tatu. Simba alafu hajakamatana kizuri. Hapo Kibu Dennis ezate, Mugalu ezate,
Kanuti zate.
Kanote ezate, Saro ezate, awako. Mtu anakufa tatu. Sasa fikiria hiyo mtu yote bakuye baungane pale.
Peter,
Itakuwa Simba inaanza na wachezaji tatu uwanjani mpaka dakika ya 20, alafu ndo wanakuya wale wengine 11 wacheze. Sasa hamna mtu anaweza kamatana na sie. Al Ahli walikuwa mwenye kikao yao, wana timu wanaohofia ni Simba. Na michuano tofauti, wenyewe wako klabu bingwa, sisi tuko mwenye shirikisho. Banaogopa Simba wakifikiriana nayo. Moto.
tumalizie hapa MC Petit. Peter Banda. Huyu ni Wonder Kid, mchezaji mchanga kweli kweli, sasa hivi kama gari limewaka hivi akiwa na Simba Sports Club. Wewe kama shabiki wa Simba unamzungumziaje Peter Banda?
Peter Banda ama tunaweza kumuita Petit. Petit manake ni
Mdogo.
mdogo. Ni mchezaji ya kiwango ya juu sana. Ni zawadi. Ile ni zawadi, Simba wailinde sana. Peter Banda ni mchanganyiko ya Louis Miquissone, JesusMoloko, Afsha wa Ahli, yule Sancho wa Maniu. Sio kama naongea kona Petit anaongea vitu ya namna gani? Hii ni kitu ya kweli kabisa. Sasa ukimwangalia Peter Banda unaona picha ya wachezaji yote pale bako pale juu ya yeye. Ni kumtunza tu. Kwa ni mtoto mdogo sana Peter Banda vile unamuona. Peter Banda yule unaonana naye akirudiji kwao manyumbani yao Malawi saa 12 atakao awe ndani.
Amelala, hana demu.
Saa 3 akichelewa kurudi, hata saa 1 au saa 12 hata na nusu akichelewa pale wazazi wake wanamtandika.
Hana demu.
Atolewa wapi? Hata wanawake ayebite ajui. Ajui bado mdogo vie. Hata ile tunasema kufanya kitu gani? Bado.
Hana bolingo.
Mwasi azana mwasi te ayebite bolingo.
Ajui mapenzi, ana mwanamke.
Peter Banda.
Yeye ni mpira, mpira naye vie yule akichelewa kwao anapigwa. Kwa kwani umechelewa mtoto mdogo, unataka ujiingize kwenye makundi mabaya. Yule pale vile unaona. Wazazi wake kila siku ikifika jioni banampigia Pablo. Wanaongea naye. Yule mtoto anaendeleaje? Akishele amekamata uji yule pale Peter Banda. Sio vie, sio mkubwa. Peter Banda hata useme sahi itokee uchaguzi, apigi kura. Umri hajakamatana nayo. Akili haijakuwa. Ila kipaji wake ndo kikubwa kuliko hata umri yake. Ni mtoto ndogo sana Peter Banda.
Mimi nikushukuru sana. Natamani tuzungumze mengi sana lakini wakati unatutupa mkono. Nikupe fursa pia ya kuzungumza na watazamaji wa Mpenja TV. Tumefanya mahojiano na wewe mara ya kwanza. Awali wamekupokea vizuri sana. Wengi wana comment kama mtafute Alwatan, mtafute bwana MC Petit muweze kuongea vitu pale. Hebu zungumza nao. Shika hii mic lakini wasalimu pia washabiki wa mpira wa miguu kutokea kule DRC Congo.
Vie Mbote, mambo vipi? MC Petit mwana mobali kitoko, mwana mobali ya mwindu, mwanaume mwema anayejituza kabisa, ambaye tangu azaliwe achai kamatana na mwanamke, na siwezi fanya hivyo kwa sababu ile ni tendo ya ndoa, sijaoa mpaka niwe ndio nitafatana nayo. Mwindu ya ngolo, mwanaume mwema mweusi ambaye uko naona hapa. Nafurahi sana we mtu ya michezo yote banafatana na Mpenja. Watu yote ambao ukitaka kujua soka ulingi kwa yebi makambo ya sports, fatana na Mpenja Television. Mpenja Television nambari moja. Mpenja Television nambari moko. Mpenja Television eza mususu te amona mutu ingine. Wao ndio kwa ajili ya kukupa habari wote kabisa, watangazaji wake kizuri, uko naona Alwatan, uko naona pia picha kizuri sana Mweta, uko naona chini ya CEO le boss Mukulu le grande Baraka mwana ya Mupenja, uko naona
Yeah. Baraka. Hii Baraka huwezi kusema ara ni Baraka.
anaitwa Baraka Mupenja, Baraka, sauti ya rade, uko naona le grande journaliste Baraka Mupenja, le boss Baraka sana, tunasema fatana nayo.
Baraka. Sauti ya hadi.
Fatana na Mpenja Television, usifatana na kitu kitu utafanyana naye.
Ili usipotee.
300,000 no shukuru. 300,000 no shukuru, 300,000. 300,000 no shukuru. Aya nakobenga yo, nazobenga yo. Nitakupigia. Mtu 300,000 nimetumia 300,000 anashukuru. 300,000 anashukuru. Kitu kingine mtu anatafuta kufuru.
Kuna mtu anaitwa Fabulous, kuna mtu anaitwa Fabulous. Ana perfume kali sana pale wapi Sinza madukani.
Najuana naye.
Unajuana na Fabulous?
Nilikutana naye Turki. Amefatana na mzigo.
Okay.
Kwa perfume yake haitengenezwi makumbusho. Haichanganywi Kariakoo. Inatoka mbele. Perfume inapanda ndege. Perfume yake inakatiwa passport. Pakala perfume ambayo wanatumia wakina Ozil. Pakala perfume ambayo wanatumia wakina Hazard. Shakutana Belgium.
Okay.
Kwa Faboras wako juu sana. Mimi perfume na pakala nikipungia mkono tu hivi inaacha harufu kwako. Faboras.
Nikushukuru sana ambaye umetutazama bwana. Huyu amalizi mambo yake. Mimi mwenyewe napenda na natamani tuendelee hapa lakini nikitaka kusema kwaheri na wasemaje kwa Kikongo?
Waambie tu bye bye, kwa heri.
Okay. Okay, bye bye kama alivyosema.
Kitu kingine inabidi watu waelewe kawaida. Tuongea lugha ya dunia, bye bye. No, English bye bye.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.